Karibu.
Mimi kwanza nikubaliane na majibu mazuri kabisa ya Baba Askofu Gwajima na ametembea vizuri kwenye hoja hiyo. Labda nina moja tu la kuliweka vizuri hapo kwamba hawaoni kwamba kujiuzuru kwa spika kungesababisha na naibu ajiuzuru. Hilo ndo nataka kujibu sasa, maana mengine yote Mheshimiwa Gwajima ameyajibu vizuri. Ajali aliyopata aliyekuwa spika ilikuwa ajali ya mdomo, haikuwa, alafu ilikuwa kwenye kikao ambacho hakihusiani na bunge. Yaani hicho kikao kilikuwa ni kikao cha wananchi wa mkoa wake, kabila lake wamemuita kuzungumza historia ya Wagogo na namna wanavyoishi. Kwa hiyo hiyo haiwezi kumuhusisha naibu wake kwa sababu halikuwa jambo la kibunge, lilikuwa ni jambo lake personal. Sasa kumuingiza naibu spika kwamba kwa nini naye asingejiuzulu katika mkondo ule, yeye hakualikwa katika kile kikao, kile kikao hakikuwa cha kibunge. Kwa hiyo maana yake kama ni kosa lilikuwa la aliyekuwa spika wakati ule na sio la bunge zima, kwa maana alimuhusisha na Mheshimiwa Tulia. Lakini jingine ambalo nilitaka niweke vizuri, kwa hiyo huwezi kumuhusisha Tulia kujiuzulu kwa sababu ya kosa ambalo amelikosa Mheshimiwa Job Ndugai, ambaye ni kosa la mdomo na ni ajali ya mdomo, si ajali kwa maana ya kibunge. Na sana sana yeye inampa tu tahadhari kwamba atakapokuwa spika awe makini sana na ulimi wake katika shughuli ambazo hazina uhusiano moja kwa moja na bunge. Maneno ya kusema ni lazima tuyachague. Lakini jambo la pili la kutuziba mdomo, Gwajima amejibu vizuri. Mimi lengo langu lilikuwa kusema kwamba sio mtu poa sana. Yaani tusimchukulie au jamii simchukulie Tulia kama mtu poa kwamba kila mtu anaweza kumchezea anapotaka. Hapana. Katika mambo ya msingi mawaziri wawe makini sana. Linaweza likaja jambo sasa la mawaziri kuanza kupoteza nafasi zao kupitia ushauri wa huyo huyo spika, kama watashindwa kujielekeza kujibu maswali sawasawa, kama watashindwa kudeliver, kwa sababu spika tunaenda kumpata ni mzuri sana katika ufuatiliaji. Hilo ndio nilitaka kuliweka vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde. Nimkaribishe sasa Profesa.